Mtumishi wa Mungu, naomba tukae vizuri hapa.
Man of God, let's stay well.
Huyu mama unamwambia aubebe msalaba kuelekea wapi?
You are telling this woman to carry the cross going.
Kwa sababu mimi naona kuna mahali huyu mama anakwenda hakuna mwisho,
For I'm seeing there's somewhere is the man is going, there's no end.
na huyu mama akachoka.
And this one will get tired.
Yule baba akasikia ile taarifa, akaenda kumwambia rafiki yake mhubiri,
And that man heard that information. He went to tell the friend who is praying,
sitaki mke wangu asikilize injili ya mpanji,
I don't want
kwa sababu inamfanya mke wangu awe na maswali.
for it make my wife to have questions.
Mimi nikasema huyu mama anatakiwa kubeba msalaba ambao ni nguvu zitakazokwenda kuondoa kiburi cha yule baba.
And I said, this woman will need to carry the cross which is power that is going to move
Haleluya! Kuna msalaba ukiubeba, nguvu ya umasikini na kukimbia yenyewe.
this.
Sema amen. Sema amen. Nguvu ya magonjwa yenyewe inaondoka. Huo ndio msalaba tunaotakiwa kuubeba, ambao Yesu alisema msalaba ni nguvu za Jehova na msalaba wa majaribu. Kwa nini leo tubebe msalaba wa majaribu?
Why to tell to carry the cross of the positions?
Unamwambia mchungaji, mchungaji, hapa nimekaa kwenye hii ndoa ni miba.
And you tell the pastor, I have said to this marriage salt
Nimekalia misumari inchi 6.
and nails.
Tena kaa vizuri mama yuko.